Na ile shida iko kwangu ni ya shamba, na shida ile iko kwangu ni ya shamba. Utuambie mambo ya shamba iko namna gani? Shida iko kwangu, watu wameingia kwa shamba ile niko nakaa, wameingia watu wawili, wametoka wapi? Na jina tukienda Ngong Kajiado, jina ni moja. Kwa nini mnanisumbua? Sababu mimi ni masikini, sina hata kitu. Hata kama hamunipi, si Mungu iko, Mungu iko, afanye kazi yake. Shida imeingia na kuja ati iko watu wawili wengine wameongezeka, wameongezeka wakienda wapi? Na jina tukienda Ngong tunakuta jina yangu ni moja, tukienda Kajiado ni moja. Iko watu wengine wameongezeka wawili, wametoka wapi? Hey, Mungu nisaidie. Sawa.
Mzee, kama bado hujaondoka, nikuulize wizara husika kama kwa chief administration yoyote hapo hivyo, umeweza kueleza kwa chief kwa administration yoyote hapo, ama kwa polisi umeweza kuripoti, ama umekimbia tu kwa land peke yake?
Wacha niambie nyinyi vizuri, wakati Njeri aliingia chifu 2010 ndio hiyo shida ilianza, na Maina alikuwa kansala wakati huo, ilikuwa kansala, hakukuwa MCA na Gitau, ndio shida ikaingia. Naomba hiyo shida iondolewe kwangu, hata kama ni kuuawa ni uawe, lakini lazima niseme ukweli, siogopi. Umesikia? Lazima niseme ukweli na siogopi kitu. Dunia hii naogopanga Mungu aliyoniumba.
Ni ukweli.
Asante.
Kabla hujaondoka, si ulisikia president amesema yeye mwenyewe amekula vitabu, he has eaten the books. Mimi ningependa kuuliza mzee, hawa watu wamechukua shamba yako ni watu kutoka wapi?
Niulize.
Ni watu wageni ama ni watu unawajua, ushaona sura,
Ni wa hapa, ni wa hapa hapa, ni wa hapa hapa Kwale hapa hapa, si ndio?
wamechukua shamba yako? Na sasa wakati wamekuja kama majirani ama wamesongesha mipaka,
Mmoja ni mama ya Chibu Njeri, siogopi,
mmoja ni
ana Wambui,
familia ya Anwamboi aliyekuwa chifu hapa ndio amechukua shamba yako, na mwingine ni nani?
si ndio? Eh?
Mwingine ni nani?
Mwingine ametoka huko Langa huko.
Mwingine ametoka Langau. Ni wa nani?
Hmm?
Unamjua?
Jina yake TV vizuri,
Hiyo sura umaiona ama hujaiona?
nimaiwahi kuiona,
Na sasa mbona uko na kwa family uko na family kubwa ama kadogo?
niko na kubwa.
Uko na kubwa, mbona usijaribu kuongea nao alafu mwanze kwa administration ya chief, mwanzia umchukue chief, assistant chief, wapeleke polisi, isongesonge kipanda juu, kwa sababu huwezi hata ukitaka kupata ukweli huwezi anzia juu, ukianzia chini.
Sasa chibu gani?
Mzee, wacha nikuulize swali, twende polepole, twende polepole.
Hebu uulize,
Naongea na chairman wa Ibu. Nakuuliza vizuri, tupatane sasa vizuri.
niulize.
Umesema mwenye amechukua shamba yako ni mama ya Chifu Njeri.
Ni mama ajibu Njeri, si ndio?
Mwenye amechukua shamba yako ni nani?
Mama ajibu Njeri
Nikuulize swali, na huyo mwingine anatoka wapi?
huko Kandisi huko,
Anatoka Kandizi, unamjua?
namjua
Ni kama nani?
jina yake sijui,
Ni familia ya Chifu Njeri bado ama
hakuna, sijui,
haujui?
sijui.
Kuna mahali popote umefikisha hii ripoti?
Sasa niende wapi na iko kesi kotini
Hiyo shamba umeishi hapo muda gani?
miaka mingi sana, kutoka 77.
Kama ngapi? 1977. Ukiwa kijana mdogo.
Yeah.
Leo shamba imeenda,
Wanataka kunyakua,
si wanataka kunyakua na kuuliza tu, tujapatana vizuri. Wakati walikuja kwa shamba walikuambia nini? Ni majirani, ni yao, ni yako ama ni ya nani?
wanataka kusema ni yao, wanasema ni yao,
Oh, wanasema ni yao.
ni yao,
Wewe umefuata sheria gani ama umetumia njia gani?
mpaka nikaenda kotini Kibera.
Kesi ilipeleka kotini Kibera, wakasema nini?
Sasa maadvocate hakuna kitu wananiambia,
Wananiambia advocate, kumaanisha ni maloya, hakuna kitu wanasema.
maloya
Uko na title,
kila kitu iko.
Uko na barua ya kila kitu?
Kila kitu iko.
Ni sawa. Hii kama bunge la mwananchi, sisi hufanya kazi vizuri sana na kazi yetu unakuanga uwazi. Hauwezi dhulumiwa na mtu sababu ako ndani ya serikali ama ako nje ya serikali ama ako na pesa kukuzidi.
Kwanza mkinisaidia, Mungu atabariki nyinyi. Ile shida nimepata katika hiyo miaka ni mingi sana kutoka 2010.
Sasa sikiza hii bunge imesaidia wale walichomekewa nyumba kutumia State House Controller na wakapata fidia zao na wakalipwa, na kila mtu alikuwa analipiwa nyumba, aenda akomboe nyumba. Tuseme tu walipa na watoto.
Wale wamejua shamba ni mayatima, ndio mama aliniambia nichunge watoto yake.
Mama mgani, bibi yako ama mtoto yako?
Mama alioniachia hiyo shamba ni mayatima, akaniambia nichunge watoto yake.
Kwa hivyo ile shamba unaishi ni ya mayatima.
Na akaapa.
Watoto wenyewe wako wapi?
Wako iko mmoja, niko na wao hapa.
Wapi? Unaishi na wao hapa?
Hapo niko na wao hapa.
Ni wangapi?
Niko na wao hapa.
Sawa, hawa vijana wa kamera tawaruhusu, watakuja kwako.
Hata huyu mama anajua kwangu na anajua mwenye hiyo shamba.
Tuende pole pole. Hawa vijana watakuja kwako, watacollect data ya kwako, watakuhoji kila kitu, watafuatilia, lawyer utapata na haki itapatikana na upate shamba yako. Itakuwa ni sawa.
Ndio. Asante.
Ile title deed ya hiyo shamba yako inasoma nani jina?
Iko inachoma Njambi.
Njambi. Njambi ni nani?
Njambi inachoma Njambi.
Ni nani Njambi?
Wewe usiulize Njambi ni nani.
Hapana, hapana, hapana. Kwa sababu nataka nikusaidie upate shamba yako, lazima nijue inasoma nani, ili tukianza haya ni sawa, nimejua mahali unaelekea.
Inaandikwa Njambi, inaandikwa Njambi.
Hiyo information vizuri utapatia hawa vizuri, tukiwa wawili na wewe na hawa vijana wetu wa media, alafu itakuwa sawa. Hii ni Nkaimurunya Show TV inakuja live Twitter, Facebook, TikTok na YouTube utaipata live. Kwa hivyo mzee, issue yako iko sawa, itakuwa sorted. Shamba yako utapata.
Hiyo shida nimeipata kutoka 2010 mpaka wa sasa. Mtu ananisumbua na kwake yako ng'ambo ile, na mwingine anatoka Kandisi. Nini nasumbuliwa kwa nini?
Si uko na watoto wako
Wako hapo,
wana umri gani? Wako wewe wakuzaa wewe mwenyewe,
wako.
tatupatie wawili tushughulike na wao mambo ya hiyo shamba yako.
Ukija kwangu utawapata.
Ni sawa. Ni wana age gani? Wana umri gani?
48 wa nyuma
Sawa. Watu wa nyuma hapo na miaka ngapi?
ako na 48.
Wa mwisho last born utatupatia yeye, tutadili na yeye mambo ya shamba, shamba yako itakuwa sawa.
Last born.
Sio wa kwanza, tumedili na wengi na wako sawa, maisha yao iko sawa.
Asante.
Ikishindikana sana, tunajua mahali tutafika na kila kitu itakuwa sawa.
Sawa.
Kirauni isikunyang'anye shamba,
Asante sana. Mungu abariki nyinyi.
maana kirauni kwa sababu yako ikulinde, si kunyanyasa. Na kama itatumia kirauni kukunyanyasa, kuna mwenye ana hiyo kirauni zaidi ya huyo mwenye yako, anaweza kurudisha shamba yako.
Sawa, asante.
Sawa, asante sana. Haya,